Mara nyingine ni utu wa tangu kwa baba yako na mama yako.
Sometimes it is a condition from your father and mother.
Ulikuwa umwana ukisema lako mpaka baba alisikie.
You were a son, whenever you give an opinion, you want your father to listen.
Ulikuwa umwana wa kuongoza wazazi wako.
You are a son who was guiding your parents.
Hata ni chakula chenyewe kimepikwa, mama itabidi aweke sufuria lingine, maana wewe wasema hiki ukitaki hiki.
Even if it is food prepared, the mother may have put another saucepan because you are saying, I don't want this food.
Uliishi tangu kwenu unaongoza wazazi.
You live from your home, you are guiding your parents.
Ndio utaona leo uko katikati ya wandugu, wataka wakufuate wewe.
That's why you find yourself in the midst of brothers, but then you want them follow you.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwa ibilisi.
You belong to the devil.
Mtu asisikize maoni ya watu ni nani?
A person who doesn't listen to opinions from others.
Tangu kule kwenu mwambie Mungu leo, tangu kwetu mimi nimekuwa wa shetani.
Right from your home. So tell God today, right from my home, I have been belonging to the devil.
Nilikuwa sisikize wazazi, sipokei maoni yao, naweza kuwageuza kwa mpangilio ya chakula waliopika, mpaka mama arudi jikoni atengeneze chakula iliyo yangu tangu ni mtoto.
I was not listening to my parents. I don't receive their opinions. I want to change them with all their plans of food. My mother had to go back to the kitchen and prepare some other food when I was a child.
Mungu niokoe na utu huo wa zamani.
So God, may you save me from this condition.
Unaitwa utu wa kale.
It is called a natural habit.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakufanya uwe wa shetani na unazuia Mungu asifanye kazi na wewe.
It will make you to be belong to the devil, and it is stopping God from working with you.
Ndio waweza kuona tunaombeana mengi, lakini Mungu anashangaa wewe si wangu huyu, wamuombea nini?
That's why you may find we are praying for each other, but then God is surprised he does not belong to me.
Mimi nikawahumu wa shetani, mtu wa uchungu, wa manunguniko, wa malaumu.
You are here, but you belong to the devil. A person of bitterness, a person of murmuring, a person of blaming.
Nashangaa nimeungama laana za uchungu wa baba na mama, na mbona sitakasiki uzima kamili?
You are surprised I've confessed curses and curses. Then why am I not made whole?
Lakini Bwana akanijalia kuwa karibu na watu wa Mungu.
But then the Lord enabled me to be close to the people of God.
Ndio missionary akaniambia siku moja, wewe hunipigi vita, mimi ni babako.
That's why missionary told me one day, you are not fighting me, but fighting your father.
Nataka nimgeuze aonye vile mimi nitakavyo.
I want to change him that he may be the way I want.
Kanaambia sivyo ndugu, namuona huyu yuko safi na huyu ana baraka.
Then he told me that's not the case, brother. You see, this one is very clean, and this one has blessings.
Ni kwa kule kuonyana, tunakuonyana waziwazi.
Because of the warning that we admonish everyone openly, and you are hating that, and that was making you hate it, then you have no blessings like us.
Wewe vya kuchukiza, kuonyana kuna kuchukiza. Mbona huna baraka kama sisi? Enda umwambie Mungu nisamehe, tangu kwetu mimi ni mtu nisiyekubali kurudiwa, ni mwana wa laana, nisamehe, mimi ni mwana wa uasi.
So go and tell God, forgive me. From my home, I'm a person who does not accept reproof. I'm a person of a curse. I'm a rebellious son.
Bwana akaniokoa.
So the Lord delivered me.
Leo ukanionya, ukanifundisha.
Today, if you warn me, if you rebuke me, in fact, I want people to teach me.
Tena tamani mtu anifundishe kwanza. Napenda kufundishwa mimi.
I like to be taught very much.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Leo mimi napenda kufundishwa na kuonywa, napenda sana.
Today, I like to be taught and to be warned. I like it very much.
Na roho hiyo sikuwa nayo.
And I had never had that spirit.
Ilikuwa ni roho ya laana iko ndani mwangu.
I had a spirit of a curse in me.
Leo nasikia kupenda kufundishwa na kuonywa.
But today, I really desire to be taught.
Nasikia kusikiza mwingine.
I feel like listening to other people.
Haleluya.
Hallelujah.